Yaani maisha yanaendelea tu. Sasa wewe leo sikiliza siku mbili tatu usikie Mpanzu kaumia, barua lingine linatoka kombe letu.
Fainali wasoge.
Sio finali bwana, finali kani kombe lile.
Fainali kombe si uwanjani.
Finali wakati kuna mtu akitoa suluhu anachukua humo na finali. Kwa nini?
Na kama ulikuwa unaitaka dabi yenyewe.
Hiyo hapa imekuja. Wasi ndo walikuwa wanaandika mtacheki. Tuweka katika zile picha zilizopigwa jana zile. Nani ulimuona kanuna, nani ulimuona tabasamu?
Mimi sijazichunguza vizuri nani kanuna.
Huyo Mangungu ulimuona avonuna ficha kwenye kivuli cha Mbapai. Kwa sababu gani wewe leo hii uwezo ukawa unaitaka Yanga? Yaani wale walivyosikia Yanga hachezi, basi nao ndo wakanatembea humo 25 tu. Nikishachukua kombe langu lile, sitoadaika kwa sifa.
28.
Tarehe 28 nako sichezi.
Nimekuja kumtembelea ndugu yangu Karim baada ya kile ambacho yeye alikuwa anakizungumza takriban siku 90 kwenye kuzungumza kwamba bwana, sisi tushakubaliana ya kwamba mahitaji yetu yale pale hayajatimizwa, hatufiki uwanjani, akitimizwa hata kesho mechi itachezwa. Bwana Karimu, mpaka kinachoendelea hivi sasa, kwanza usharidhika kucheza mechi kwanza wewe kama wewe ukiachana Yanga Afrika?
Mimi binafsi kwanza nimefarijika. Nimefarijika kwa sababu nilichokuwa nakipambania ndicho ambacho kimeenda kufanyika.
Ndio.
Mimi niliamini kuna madudu mengi sana ndani ya bodi ya ligi. Lakini kimsingi kimenifurahisha kwa sababu watu wametimiza wajibu wao. Mimi kwa sasa hivi nakula bata, nasubiri tarehe 25 mzee.
Unasubiri 25.
Mtoto sikautaka, nasubiri tarehe 25.
Wanasema mlikuwa mmekaza lakini.
Mimi nilikuwa najua, yani wao walikuwa wanajificha kwenye kivuli cha Mbapai. Kwa sababu gani wewe leo hii uwezo ukawa unaitaka Yanga? Yaani wale walivyosikia Yanga hachezi, basi nao ndo wakanatembea humo humo.
Ndio miziaba.
Ehe, sisi tunaitaka, tunaitaka, tunaitaka. Sasa hivi tarehe imefika, tarehe ambayo imepangwa haina mbambamba haina nini. Tarehe 25 tukakipige. Na siwezi kutegemea kama kuna mtu atakuja kusema ile mechi ya chezi tarehe 25. Tukakipige tu kombe uwanjani, wasitoke mapema tu tumalize mpaka tunachukua kombe letu.
Fainali wasoge.
Sio finali bwana, finali kani kombe lile.
Fainali kombe si uwanjani.
Finali wakati kuna mtu akitoa suluhu anachukua, wewe umeona finali gani? Hujui hao.
Kumbe mtu akitoa suluhu anachukua.
Finali atakayeshinda ndo anachukua. Mkitoa suluhu mnakwenda wapi? Dakika za nyongeza. Kama mna dakika za nyongeza mnakwenda penati.
Yaani lazima mshindi kwanza apatikane.
Lazima mshindi apatikane. Hata sikio nikisema mimi sichezi sasa, njoo wewe nikusubiri. Ngoma nyau nyau, nani anashangilia?
Wewe hapo.
Mimi naruka kidedea, sio finali ile, mimi naenda kukabidhiwa kombe langu. Yaani mimi pale naenda kukabidhiwa kombe langu. Kwanza nashukuru katika vitu ambavyo bodi ya ligi na wale wanakaimu hiyo nafasi, kwa sababu mimi nilijua tu. Yaani mpaka nacheza hiyo tarehe kuna watu wanakaimu, yaani wale watu hawapo tena. Unajua mpaka tarehe 25 kuna watu watakaimu hizo nafasi hizo.
Hawatakuwepo wale tuliowazoea.
Sasa ule mzee yupo, mjibu jibu sarau yupo.
Mzee nani tena?
Si mzee Mguto yupo tena. Kichwa kishaliwa.
Sikapeleka mwenyewe lakini.
Yule kajistukia, mbishi ndio ule Kasongo ule mwenzangu ule mtu wa Kigoma, ule mbishi. Yule kasubiri mpaka lungu limkute, ndio matokeo yake kusimamishwa kama vile. Ile fezea haitakuwa ajiongeze mapema tu. Bwana mimi napeleka barua langu hili najiuzuru. Yes, kasubiri mamlaka zifanye kazi yake, ndio lungu limemkuta lile. Mimi kesho kutwa kibosi tu tarehe 25, saa 4 tu asubuhi niko pale.
Saa 4 asubuhi.
Mapema tu niko pale. Na tiketi nitakutangazia Jumatatu.
Tiketi Jumatatu. Hivi Karimu ndo tap mmepigwa.
Hakuna kitu kama hicho.
Tunasema mpira dakika 90 bwana.
Hakuna dakika 90 mpira udundo kwenye beseni la maji bwana Chagamba. Mpira udundo kwenye beseni la maji. Yaani mpira uchezwe na wewe timu bora naiona mpaka sasa hivi.
Ipi hiyo?
Sasa timu bora si Yanga Afrika mzee.
Kivipi? Kivipi?
Na ubora wa kila kitu. Yaani mimi mwenzako umeona kwenye timu kaondoka Stefano ni kama hajaondoka mtu.
Maisha yanaendelea.
Yaani maisha yanaendelea tu. Sasa wewe leo sikiliza siku mbili tatu usikie Mpanzu kaumia, barua lingine linatoka. Lakini mwenzako mimi kaondoka Stefano, ndio kwanza sina pressure naitaka mechi. Tarehe 25 kesho kutwa panapo majaliwa mzee, kuna siku 10 mbele.
Siku 10 tu mbele kuanzia kesho.
Tukamwomba Mungu atujalie uzima na afya, tukaburudike. Wewe sikiliza nikwambie kitu. Wewe katika zile picha zilizopigwa jana zile, nani ulimuona kanuna, nani ulimuona tabasamu?
Mimi sijazichunguza vizuri nani kanuna.
Huyo Mangungu ulimuona avonuna Mangungu. Mangungu katika vitu ambavyo hataki Simba na Yanga zichezwe. Kwa sababu Mangungu anaweza kafanya vizuri, wewe ikitokea Yanga tu. Wataambia mzee, mbona Yanga haiwezi, tuachie timu yetu. Ndio maana unamuona Mangungu pale kanuna. Lakini ndio hivyo, atafanyaje, ndio majukumu yake.
Lakini kweli kanuna.
Kanuna au picha hujaiona.
Sijazichunguza.
Na ubaya wake tarehe 25 inabidi awepo kuiangalia Simba. Wale walopanga ratiba ile wamesoma Cuba.
Ile imesoma kimya.
Leo imesoma Cuba. Viongozi wa Simba mna watoki. Lazima wawepo. Lazima wawepo viongozi wa Simba na wachezaji wa Simba lazima wawepo wakati mimi nachukua ndoo yangu. Yaani la hadi la, yani burudani nzuri sana bwana Chagamba.
Oya Karimu ukipigwa Simba.
Na nani? Hakuna kitu kama hicho Chagamba. Wao wanasema kwamba kwa Mkapa goli moja Simba anapata. Kwa Mkapa anapotaka jambo lake Simba akosi.
Subiri tarehe 25 kama hujambo sisi kimataifa tu.
Ndio mmewapeleka pale pale kwa Mkapa wanaopata wao.
Pale pale watu ndio wanapataka pale kwa Mkapa na watu ndio walikuwa wanatangaza mechi pale kwa Mkapa. Mimi ninachowaambia tu wasije wakasema hawachezi. Wao wasimamie mne mne ile barua ya juzi ile waiachane nayo. Ile barua ya kitoto waachane nayo. Waje kwenye utu uzima. Mamlaka zishaamua, bodi iheshimiwe, TFF waheshimiwe. Goma tarehe 25 halina kipengele lile.
Lipigwe.
Lile halina kipengele. Tarehe 8 kagoma yeye, tarehe 15 nimegoma mimi. Tarehe 25 haina kipengele.
Wote mshagoma.
Wote tushagoma, yani si moja moja tukakipige sasa pale.
Yaani siende 2-1.
Isende 2-1. 2-1 iwe uwanjani.
Lakini Karimu, nyie mbona mpaka maamuzi yenu yao yanaenda kuamuliwa maeneo magumu? Shida ni nini lakini?
Sisi ndio wenye nchi. Kwanza unatakiwa uelewe Chagamba, viongozi wa Yanga waelewa. Kama unakumbuka kwa mara ya kwanza uliniambia nyinyi bwana hamna kesi mnaoshinda. Mimi nikakwambia Yanga katika kesi hii kwa mara ya kwanza ndo kashinda, watu walinicheka sana hapa.
Lakini hii sio kesi ya mwanasheria, watu sio wanasema zile za wanasheria.
Nimekwambiaje? Kwani Jumatatu alienda nani na nani?
Wapi?
Tulivyoitwa na bodi ya ligi Jumatatu. Hujamwona mwanasheria wa Yanga? Unasemaje kesi sio ya kisheria?
Sasa kesi mmeishindia pale, si mmeenda kuishindia mkoani.
Waliopeleka kesi kwa huyo mtu anayemzungumza wao sio mimi.
Ah, hii sio nyie.
Hapo waliopeleka kesi hiyo huko imewashinda kwa kuona kabisa sisi kila kanuni tunaitumia hapa hakuna, na huyu mtu kashatushika pabaya.
Imewashinda yani.
Umeelewa vizuri? Sisi miongoni mwa vitu ambavyo tulikuwa hatuvitaki kupelekeshwa kama watoto. Ile ni taasisi na watu wasomi, ina miongozo, ina kanuni na kila kitu. Tushakubaliana mpira wetu uongozwe kwa kanuni. Vipi nyinyi wenzetu kanuni mnazikiuka kati mmezitunga wenyewe, na nyinyi jukumu lenu kuzisimamia. Unajua vilabu ndio vinatumia gharama sana kwenye mpira.
Ni kweli.
Wale wakina Kasongo kazi yao kusimamia tu vilabu. Sisi tunatumia hela. Unajua sisi wakati tunakwenda Zanzibar kwenye fainali labda ya shirikisho au tunakwenda kucheza na Pamba Mwanza, vilabu vinatumia gharama, wale wanalipiwa kila kitu kuwepo kwenye mchezo. Ila vilabu havilipiwi, vilabu vinatumia hela zao wenyewe. Kwa hiyo wewe unapoambiwa usimamie sheria, usije kuwa juu ya sheria. Ndio alichokifanya yule Kasongo na Mguto. Yaani simu tu chwa chwa, mchezo hakuna. Alafu unakuja kutuletea vitu kibao, sijui rushwa, sijui usalama. Wewe unatuambia usalama Muliro sana, anaambia watu waende uwanjani. Watanzania sasa hivi wamesoma, wanajua swala la usalama linawahusu bwana Muliro bwana. Muliro anautangazia umma saa 4 twende uwanjani. Wewe saa 8 unatuambia usalama mdogo, tuelewe lipi? Ina maana wewe tena bodi ya ligi unamiliki usalama nchi hii? Usalama wa Muliro. Muliro sisi ndio tunamsikiliza, akatuambia saa 4 twende kwa wingi.
Karimu, kauli wakati inatoka ulikuwepo wapi jana? Wakati unaona mmeposti dabi ipo.
Mimi bwana yani ile kauli inanitoka kwanza, ilinikuta niko Mwananyamala. Imenikuta niko Mwananyamala hospitali.
Hospitali tena.
Na shemeji yangu mmoja anapitia changamoto kidogo za uzazi, nimeenda kumwangalia, nafungua simu langu ili naangalia kwanza, nikajua kama mtandao tu.
Ndio. Unaona?
Nikajua mtandao, kama unakumbuka nilikupigia simu. Wewe ulivyonihakikishia, basi na mimi nikajidhihirishia, kwa sababu naye ni mmoja wapo wa chombo kizuri cha habari. Nilivyokupigia na mimi nikaanza kutamba sasa kwenye viwanja vyangu, kwa sababu na mimi sinapigiwa simu. Napigiwa simu sehemu mbalimbali, bwana vipi?
Ukaanza kutamba.
Nakwambia Goma 25 hilo. Ina maana yani kwamba lisinge kwa 25 wewe ndio kwa umenilisha mimi matango pori. Umeelewa? Umeelewa vizuri? Kwa sababu mimi nilipopata zile habari kwenye simu nikajua mtandao. Baadaye nikakupigia na wewe ukanijibu vile, na mimi sasa nikawa napata kujibu simu za watu.
Sawa sawa.
Bwana Goma 25 sasa. Tuone wale wenzetu waliosema tarehe 25 hawachezi tena, kwa sababu kaza katika vitu ambavyo unajua watu wa Simba bwana sio watu wa kuamini. Yaani kama Masai wanakuachia shuka asubuhi tu.
Kwa nini?
Wao watu wa Simba tarehe kaza katika vitu ambavyo unajua watu wa Simba bwana sio watu wa kuamini.
Kwa nini?
Yaani Masai wanakuachia shuka asubuhi tu.
Kwa nini?
Wao watu wa Simba tarehe 7 ndio walisema hawachezi mchezo mpaka watu waadhibiwe.
Kwa nini?
Ilivyopangwa tarehe 15 tunauliza watu wa Simba, jamani situungane. Sisi tunataka watu waadhibiwe na nyinyi mnataka watu waadhibiwe. Basi tusicheze mpaka watu waadhibiwe.
Tuungane mpaka tuone wote wanaishia wapi hawa.
Mwenzetu katuruka futi 100.
Cheza, mimi nacheza.
Adhabu zitakuja, kwanza tuanze kucheza. Adhabu zitakuja, kwanza tuanze kucheza.
Ndio.
Tarehe 15 mtani, wewe lete timu. Usipoleta timu, wewe unachukua pointi 3, wewe unachukua 15, wewe utashushwa daraja. Hivi Yanga unamtishia nyau? Wanaume wamesimama anakuambia mtu akate nusu ya pointi ya Yanga.
Sio moja nusu.
Yaani sio moja, nusu. Mimi natoka hapa naifuata pointi Singida, natoka hapa naifuata pointi Zanzibar na Singida nimecheza, natoka hapa naifuata pointi Mbeya, natoka hapa naifuata pointi Mwanza. Wewe uje ukate pointi yangu moja afu mechi Dar es Salaam. Nini kinanishinda kwenda kuchukua pointi zangu 3 Dar es Salaam mpaka uchukue pointi yangu moja? Sio moja, hata nusu hakuna mwanaume anaweza kuchukua.
Sema nyewe mlikuwa mnajua wapi mnapoelekea.
Kanuni, sisi tulifuata kanuni, tumeangalia kanuni zilizobatilisha ule mchezo, sio sahihi. Kanuni zile zingekuwa sahihi, wale bodi ya ligi wasingekuwa wanaumiza vichwa. Wasingekuwa wanakatwa katwa kama hivyo, wamekatwa vichwa. Wangekaa wanaishi kibosi. Tarehe 25 mzee Mguto angenipa kombe langu.
Maisha yaendelea.
Sasa nasikitika mzee Mguto kwa mara ya kwanza kombe hanipi. Kombe hanipi.
Wamuona sikitika. Wakati wote walikuwa
Nasikitika hata kwa kwao Tanga huko. Hata kwa kwao Tanga sasa na sio kiongozi, maana akija itabidi alipe pa. Getini itabidi alipe kwa sababu sio kiongozi tena. Kwa mimi
Lakini kuna sehemu imebaki.
sehemu ipi?
Kuna sehemu moja imebaki.
Sehemu gani Chagamba ilobaki niambie?
Kuna mmoja mlimtaja tena jina lake mliandika kwa herufi kubwa pale juu.
Unaongea vizuri, yule mmoja tarehe 28 FA. Yule mwingine kwenye mambo ya miamala.
Yule ni miamala kumbe.
Yule miamala waliohusika na mchezo si washatoka. Yule mwingine tarehe 28, yule mwingine ujue miamala, msipende kuvuruga mambo. Yule mmoja yule bado tarehe 28.
Huyu muda wake bado.
Nikishamaliza tarehe 25 tu. Nikishachukua kombe langu lile. Sitoadaika kwa sifa.
28
Tarehe 28 nako sichezi.
hii. Kumbe kuna hatuchezi nyingine.
Mpaka nipoe hela yangu. Unaona nimemaliza? Mimi sijamaliza.
Hii hatuchezi ya kwanza imekaa tena.
Hawa wa ligi ni BC hawa. Watu wasiingize ingize mambo.
Waloahirisha mchezo.
Kuna wa ligi alafu kuna wa miamala. Huyu wa miamala kwanza kaekwa kiporo.
Muda wake bado.
Sasa hivi najiandaa kwanza hizi siku 10, hizi siku 10 sicheki na yoyote.
Muda wake bado.
Mimi kambini tu. Kwa ajili ya mnyama. Huyu prison, siji Dodoma, au anajipendekeza tu. Lakini hizi siku 10 hizi kwa ajili za mnyama. Kwa sasa hivi siwezi kumuingiza Kidau hapa. Kidau nikishamaliza ile tarehe 25 ile. Asubuhi tunataka miamala. Inawezekana hizi siku 10 miamala ikasoma. Miamala ikisoma tarehe 28 tunacheza.
Mimi nataka wape ujumbe wana Yanga wanaokuangalia muda huu.
Mimi nachoambia watu wa Yanga tujiandae na mchezo tarehe 25, sio mbali panapo majaliwa.
Mbona prison wataje hapa?
Unanitaja timu gani? Unanitaja za ajabu ajabu hizo bwana, timu nazifunga na hata ukinamsha usingizini. Hivyo kwa akili ya kawaida tu cha kujiuliza kitu kimoja. Yeye Simba mpaka anasema Yanga anakwenda kumpa ubingwa, kwani hana mechi? Kwa nini hajazipigia hesabu?
Anayo.
Kwa sababu kila mtu anajua karata zake anavyozichanga.
Yaani hizi sio karata hizi.
Yaani hawa wawili hawa wanaweza, kwa sababu mimi haya mazoezi haya, wanaweza kukutana na Garika hawa ili kumtisha mtu.
Hii kumtisha mtu.
Kumtisha mtu aje kwa adabu. Huyu si bado ana kidomodomo. Sasa hivi namfunga Ngao ya Jamii, aliniambia wachezaji wageni
Hawajazoeana.
hawajazoeana. Tumekuja kwenye ligi ananiambia umemkaba Ateba eh. Ateba umemkaba eh. Nimemfunga na Ateba yake. Sasa hizo anapaza sauti huko umemkaba Mpanzu.
Mpanzu.
Tuonane Alhamisi hapa.
Baada ya kumkaba Mpanzu.
Tuonane Alhamisi. Kama hujaambua serikali imeingilia mpira.
Kwa hili neno halitotoka leo.
Hili nani hili wamepeleka akiba. Bado kuna baadhi ya washabiki wa Simba najaribu kuwakanya. Nawaambia mnapoendea sipo. Mnapoendea sipo, mpira haujaingiliwa na serikali. Mama alichokifanya kawaita watoto zake ambaye Simba na Yanga, na ndio maana kule hujamuona kiongozi wa TFF wala bodi ya ligi. Umeelewa vizuri. Mama kaita timu zake, na mama sio kosa. Mama anawapa ndege Simba na Yanga, mama anawapa hela Simba na Yanga.
Hatusemi anaingilia mpira.
Hapo kote kaliza kuingilia mpira uzioni. Mama anatoa hela yake unajua. Mama anatoa ndege. Umeelewa? Mama atawaita Simba kesho kutwa kwenye chakula. Huko kote usikii serikali ikiingilia mpira. Ila mama jana kawaita watoto zake. Unajua alichoongea nao nini kule, kitu gani? Usipende kusemea kitu ambacho hujakiona. Wewe umeletewa picha tu kwamba nimeongea na watu zangu. Hivi vilabu si vya mama? Mama si ndo mlezi wa hivi vilabu vya Simba na Yanga? Mlezi kuwaita watoto zake kuzungumza naye kosa?
Hakuna kosa.
Wao Simba na Yanga ndio wamepanga ratiba tarehe 25.
Hapana.
Alipanga ratiba tarehe 25 nani? Si bodi ya ligi? Bodi ya ligi uliwaona kule Dodoma? Wasituharibie mpira bwana. Watafute kichaka cha kujificha. Hiki sio kichaka. Mama kaita timu zake, maybe kaenda kuongea nao kule. Sisi tuna swala letu la uwanja Jangwani hapo. Simba Sport tena na swala lake la uwanja Bunju. Labda kaenda kutupa miela tujenge viwanja vyetu.
Utajuaje?
Utajuaje? Usipende kumkadiria mtu kitu alichozungumza na mtu mzima mwenzake. Walioitwa jana pale ni watu wakubwa. Pale kaenda bosi mzee. Kaenda haribu. Kaenda haribu pale. Umeelewa vizuri? Unapomwona mtu mkubwa kama yule kaitwa na mkubwa mwenzie, mtu kama mama anapomwita yule kiongozi kama yule, sio jambo dogo. Na usipende kukadiria kile ambacho kilichozungumzwa pale, wewe ukijue. Pale Ikulu ndio inajua kitu gani ambacho kimezungumzwa. Kwa hiyo tusivuke mipaka, tusiongee kuvuka mipaka. Masuala yetu ya kimpira, tuzungumze mpira, Masuala yetu ya mambo ya siasa tuwaache wenyewe wanasiasa, sisi tudili na tarehe yetu 25. Kikubwa zaidi tulitaka mpira uchezwe Chagamba.
Ndio.
Mpira unachezwa tarehe 25, wasiwasi wako nini?
Na kama ulikuwa unaitaka dabi yenyewe
Hiyo hapa imekuja. Wasi ndo walikuwa wanaandika mtacheza tu. Zile t-shirt zitoke kwa wingi sasa.
walikuwa na t-shirt nao.
Aswalitoa t-shirt mtacheza tu.
Kumbe achana na hizi ng'o.
Sisi hizi ngo tunatoka sasa. Tunakuja sasa Yanga la jambo dogo. Hii si wiki yangu nimeachiwa siku zangu za kupromote mchezo.
Ndio.
Nitakuelewesha nini maana mwenyeji wa mchezo wa mpira. Zile siku ambazo wanasema wao mtacheza, mwenyeji katulia. Wewe utafanyaje sherehe bila mwenyeji? Wewe uwanja una uko uwani huko, unaipamba sherehe bila kumomba mwenye uwanja.
Sija kuruhusu.
Nimekuruhusu sherehe utaifanya uwanja gani? Sasa hivi isharuhusiwa sasa tarehe 25 ampambe mwali wake akamtoe tarehe 25.
Mimi nataka nione kwenye hiyo tarehe 25 nani alikuwa anaitaka dabi kweli kati ya watu wawili. Ni kweli kwamba Young African alikuwa anaikimbia dabi? Ni kweli kwamba Simba alikuwa anahitaji dabi kuliko Young African? Tutajua tarehe 25.
Mimi kwa sasa hivi sio tarehe 25. Mimi kwa sababu taarifa imetoka saa 10 kwamba ule mchezo tarehe 25, mimi saa 10 na dakika 1 tu nimeposti tarehe 25 mechi. Mtani wangu yeye mpaka sasa hivi sijaona chochote alichoandika. Kata mimi kwenye mambo ya barua Simba mimi ndo nawaheshimu.
Si amekuachia sasa wewe mwenyeji?
Anatakiwa aambie tu mashabiki wake kani mwanzo akata anaipromote mechi mwenyeji alikuwa nani?
Aliona wewe mwenyeji umekaa kimya akataka kusaidia, si mtani wako?
Alikuwa anasikilizia. Alikuwa anajua atapatangekewa. Goma lishakuja hili. Goma likimbiliki hili.
Ndio.
Goma ndo lishafika, yani kidile mwali. Wazalamu wanasema kidile mwali. Goma lishafika. Yaani goma lishafika. Mimi nahitaji ule ubaya ubwela wake akauonyeshe tarehe 25.
Unahitaji ubaya
Kakosa kuonyesha kwenye kafu, kakosa kuonyesha kwenye shirikisho, kakosa kuonyesha kwenye CRDB, kakosa kuonyesha kwenye ngao ya jamii, akaonyesha kwenye NBC kesho kutwa tarehe 25.
achukue kombe.
Achukue kombe ndio utakuwa kweli ubaya ubwela.
Kwa hiyo ujumbe umefika ya kwamba kama kweli ubaya ubwela upo, tarehe 25 uwekwe watu wachukue kombe pale, si ndio uchomalizia hapo?
Ndio hicho ninachokijua, kwa sababu kama Simba atatangazwa kuwa bingwa ndio ubaya ubwela wenyewe, ina maana akatupokonya kitu kikubwa kwenye ardhi ya Tanzania, kwa sababu hakuna asiyejua kwamba Yanga makombe yote hapa ya kwake. Ina maana kama atalichukua ile NBC basi atakuwa kaniachia simanzi, lile gari sitoliona lile. Wewe unafikiri utaliona tena lile gari lile? Na sisi tunataka lione tena, safari hii itapita vizuri kwa sababu
Haliwezi likaja. Na huwa safari inahitaji paredi kweli.
yani inahitaji paredi, kwa sababu ubingwa kanipa Simba. Simba unajua kafungwa mechi moja tu kwenye ligi. Kafungwa na nani?
Kafungwa na wewe.
Kafungwa na nani?
Wewe hapo.
Na Yanga Afrika, sio mimi Karimu.
Young Africa.
Kafungwa na Yanga Afrika na tarehe 25 nakabidhiwa kombe mbele ya nani?
Ya Simba.
Sasa akichukua yeye si ndio ubaya ubwela huo?
Utatoka uwanjani kweli?
Nitakuwa na simanzi kwa sababu gani? Nimeshajiandaa. Unajua mimi naongoza ligi na nitafanya maandalizi yote. Tunajua Yanga maandalizi yetu pale ya sherehe yetu kwa Mkapa, baruti, mapambo. Sasa nitamwachia vitu vyote afanye. Okay?
Na ndio mwenyeji.
Na mimi ndo mwenyeji, mimi nitaleta wasanii kama kawaida yangu, na nijua sina jambo dogo mimi kwenye sherehe zangu. Atakuwa bwana Diamond pale, atakuwa Harmonize pale. Na wao nawaambia wawaalike nao wasanii wao. Na ikiwezekana kwanza, afu nimetaka kusahau kitu.
Lolote linaweza katokea.
Yaani pale ninachokiomba tarehe 25 si burudani kwa wote.
Ndio.
Yaani kitu ambacho nakiomba mimi, Simba sana wasanii wake na Yanga na wasanii wake.
Ndio.
Yaani ikiwezekana tukubaliane. Atakayekosa kombe wale wasanii wasiondoke, wapige show kama kawaida. Yaani hata kama wa upande wa huko, yaani hiyo tukubaliane, liingie kwenye mikataba.
Hata kama ni upande wa huku.
Kwa sababu lile halina kusingizia mtoto, siji kazifunga timu nyingi za JSM, siji kafanya hivi, lile halina mtoto lile.
Kakufunga mwenyewe.
Tukubaliane. Wasanii wake wakiongozwa na Alikiba na mimi wasanii wangu wakiongozwa na Harmonize, tuingie mkataba bwana. Atakayeshindwa wasanii wake asiwaondoe. Watu wapate burudani, atakayebaki uwanjani mpaka asubuhi kama litawezekana.
Bwana, mimi hala sina cha kuongeza. Karim kamaliza ya kwamba kama kuna uwezekano iandikishwe mkataba. Ukipigwa wasanii wako wanatumbuiza kwa mwenzako huku, na akipigwa fulani wasanii watumbuize kwako huku. Bwana, shukrani sana kutoka hapa Mabibo sokoni. Watu hawajazoea ukuta. Kuna watu wengi.
Tumebadilisha sasa hivi muonekano, tumebadilisha muonekano. Sio kila siku tunaonekana sehemu moja. Sio jambo baya Chagamba. Ndio mafanikio yenyewe tarehe 25, ndio maana nimekuweka pazuri leo VIP.
Ndio mafanikio haya. Ndio mafanikio.
Nimekuweka VIP huku.
Haya bwana, kumbe nimekaa VIP leo bila mimi kujua bwana.